Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena ni siku nyingine tunakutana siku ya Ijumaa, Ijumaa iliyo njema kabisa. Tunakutana kipindi chako cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada inayotufanya tuzungumzie pamoja asubuhi ya leo, tukiamini sasa kwamba tunaenda kukinena pamoja na mgeni wangu hapa, kitakuwa ni sehemu ya darasa kwa kujifunza na kujielimisha katika imani zetu zote ambazo tunaziamini. Ikumbukwe leo hii tutakwenda kuwa tunazungumza mambo kidogo mazito, mambo kidogo ambayo tunaamini kabisa kuna sehemu yaliteteleka, lakini kuna sehemu yalikuwa sawa wakati fulani, lakini pia hii hali tunatakiwa kwamba isitokee tena. Hii ni mahusiano kati ya ndugu zetu wa Kristo na hali kadhalika ndugu zetu Waislamu, lakini tunajikita kuzungumza katika mwezi mtukufu nini kifanyike kudumisha mahusiano kati ya Waislamu na Wakristo. Ikumbukwe serikali yetu ama nchi yetu, serikali yetu haina dini, lakini wananchi wana imani zao tofauti tofauti, na kuna imani nyingi sana, lakini hapa tunakuja kujikita kuzungumzia imani kuu mbili za Uislamu na Ukristo na magani zinapaswa kushirikiana, yaani ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo katika vita dhidi ya shetani. Haijalishi wewe upo katika dini gani, Muislamu au Mkristo, lakini tuna common enemy, yani tuna adui mmoja. Adui huyu ndiye anaweza kutufanya tusione pepo. Tukipigana naye katika misingi ambayo Mola wetu ametupatia kuifanya, basi tunaweza kuifikia na kuiona hiyo pepo siku ya mwisho ikifika, tujue kwamba tuko katika watu sahihi na Mungu wetu anakubaliana. Tunaamini kabisa tunatofautiana katika imani na katika misingi, lakini bado nasisitiza adui wetu ni mmoja. Mgeni wangu siku leo si mwingine na si mgeni sana, ni Ustaz Hamza Isa, all the way from Misugusugu, Pwani ko amekuja kuungana na mimi. Nimshukuru sana kwa muda wa thamani kusafiri kutoka Misugusugu mpaka huko kufika hapa kwa gharama kubwa kabisa, lakini lengo tuzungumze pamoja. Nikushukuru sana, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay. Utawasiliana na Ustaz Hamza mara baada ya kipindi, usifanye sasa, utampigia kwa nambari yake 0714 75 05 21. Narudia tena, mpigo wa 14 kwa maana 0714 75 05 21, ama tembea katika YouTube, Zama za Mwisho. Nenda katika YouTube, andika Zama za Mwisho, alafu subscribe hiyo page katika YouTube, alafu endelea kufuatilia, kusikiliza mawaidha, mafundisho kadha wa kadha, haijalishi kwa imani gani, lengo ni kupata ujumbe. Lakini ukikwazwa ama ukitaka kujua zaidi katika kile ambacho kimo ndani ya kwenye hiyo mtiririko mzima katika YouTube, utaipata vipindi hivi ambavyo vipo hapa, hali kadhalika mafundisho yake mengine utapata pale. Lakini ukitaka kuwasiliana zaidi utarejea kwa nambari ya simu ndio kutajia, utaongea naye. Lakini wanaotusaidia tuketi hapa na tufikie vizuri katika upande wa kamera ni Jamaa ya Kilimali. Asante sana kakangu, kwa upande wa kamera kupiga picha bora kabisa asubuhi ya leo. Lakini upande mtu wa graphics si mwingine huyu, ni Godfrey Kasolala. Asante sana kakangu. Lakini mwanadada shupavu ndiye anarusha matangazo siku ya leo, si mwingine ni Juliet Kabagambi. Asante sana. Ni mwaka wa tatu sasa mfululizo kile nikiketi hapa na keti naye upande wa pili kuhakikisha kwamba sauti hizi zinawafikia, matangazo yanafikia hapo mlipo. Kumbuka anaporusha matangazo haya ni katika dekoda zote nchini Tanzania, lakini pia katika DStv unavipata. Haya, karibu sasa tuzungumze. Mada yetu ni ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo. Tafadhali utakuwa sehemu ya kipindi hiki na utapata nafasi ya kupiga simu. Tafadhali lugha ya yenye staha ambayo siku zote tumezoea kuitumia, hiyo ndio tunaiendeleza. Ukumbuke utapozungumza lugha ambayo sio staha ukamkwaza mtu mwingine, na hasa katika masuala ya imani, si vyema, na utakuwa unavunja taratibu na sheria za utangazaji. Na tunaweka kabisa mapema kwamba ukizungumza vibaya, hiyo lawama inakuwa ni kwako na wewe utakayewajibika, na sio kituo cha televisheni kwa njia moja na nyingine. Na kukumbusha tena, lugha ya staha ndio inahitajika kuzungumza hapa. Lengo ni kuunganisha hawa binadamu ambao wenye imani tofauti tofauti. Sheikh, karibu.
Asante.
Tunazungumzia uhusiano kati ya Waislamu na Wakristo katika vita dhidi ya shetani. Lakini swali langu la kwanza, unapozungumzia ni dhidi ya Ukristo na Uislamu, naamini kabisa tutendee haki na madhehebu mengine, lakini kabla sijajua haya madhehebu mengine, nataka kufahamu kwani kuna dini ngapi hasa?
Nashukuru Albert na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye anaendelea kutujalia uhai na hizi fursa zote tunazipata kupitia uwezo wake yeye. Rehema na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pamoja na masahaba wamefanya kazi kubwa ya kufundisha Uislamu katika dunia hii. Lakini pia ni washukuru wazazi wangu ambao wamenilea mpaka Kunipa hikma na busara hizi ambazo nilizokuwa nazo na kuweza kufanya kazi ya kumtumikia Mungu. Nimshukuru pia na mke wangu Bea Salum Abdallah ambaye amekuwa ni partner mzuri kabisa katika kuhakikisha kwamba natimiza majukumu yangu ya kumtumikia Mungu ili tuweze kupata faida. Mada ya leo ni nzuri sana na ni mada ambayo iko katika kipindi kizuri sana. Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani iliwahi kutokea Waislamu pamoja na Wakristo wakashinda vita dhidi ya shetani. Kwa hivyo na sisi tukiutumia vizuri huu mwezi wa Ramadhani tutashinda vita dhidi ya shetani. Hatuwezi kuwa na amani, kaka Albert, kama shetani atatawala dunia hii. Shetani hapendi watu waishi pamoja, shetani hapendi amani. Shetani siku zote ni kuhakikisha kwamba binadamu hawaishi kwa amani. Kwa hivyo kama tunahitaji kuwa na amani katika dunia hii, lazima tupige vita shetani. Lakini kwa muda tuliokuwa nao hivi sasa, ni vizuri kufahamu historia. Historia inatufundisha tulikotoka, historia inatufundisha tulipo, na historia inatufundisha wapi tunakoelekea. Kwa hivyo sasa, tukianza leo, tutaangalia sana historia, tulikotoka ni wapi huko mpaka tumefika hapa leo. Je, hapa tulipo panafanana na hicho kipindi kilichopita? Na kama tukifanya yale tuliyofanya waliyofanya wenzetu waliopita, tunaweza tukaendelea kuishi kwa amani katika dunia hii. Kwa wakati naingia katika swali hili la dini ziko ngapi, nianze katika aya iliyopo katika Qur'ani, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, baada ya kumlaani shetani. Sisi tunaposoma kitabu cha Mungu, jambo la kwanza ni kumlaani shetani, kumweka mbali na asituvuruge akili. Mungu anasema katika sura ya 49 aya ya 13 kwamba enyi watu. Hapa Mungu anaita watu wote duniani bila kujali imani ya mtu yoyote. Kwa hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, wenzetu tunamuita Eve. Kwa hiyo sisi wanadamu wote tumetokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali. Mataifa yako mengi na makabila mbalimbali, litaarafu, ili tuweze kufahamiana. Akija mtu hapa unamjua, huyu mtu wa Moshi, huyu mtu Mchina, huyu mtu Mwarabu, huyu mtu. Mungu ametuweka tofauti hizi ili tuweze kufahamiana. Akasema hakika aliye mbora zaidi miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Sio rangi. Ubora wa mwanadamu ni kuwa mcha Mungu, sio rangi, sio kabila, sio utaifa. Sasa huyu Mwenyezi Mungu baada ya kutufikisha hapa duniani kuna kambi mbili kama tulivyokuwa tukieleza hapa. Mungu ana kambi yake inaitwa Hizbullah, na shetani ambaye aliyuko hapa kwa ajili ya kutufanya sisi tusifikie ucha Mungu, ambaye Mungu ametutahadharisha, inna shaitana lakum adui, hakika nyinyi watu, nyinyi binadamu, shetani ni adui yenu, fatakhidhuhu adui, mfanyeni awe adui. Kwa hivyo ana mfumo wake shetani, na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi naye ana mfumo wake. Sasa ili tuweze kufahamu dini ziko ngapi, lazima tufahamu kwamba dini kuu ziko mbili, kwa maana dini ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, lakini dini ya shetani, kwa maana kwamba mfumo wa utaratibu wa maisha. Sasa kambi ya Mwenyezi Mungu, wale wanaoamini Mwenyezi Mungu ni wale wanaoamini visivyoonekana. Mfano, tunamwamini Mungu hatumuoni. Tunaamini kwamba kuna malaika, kuna majini, kuna mbingu, pepo ambayo bustani nzuri za watu wema, kuna moto watu wataadhibiwa. Hivi vitu vyote tunazungumza ambaye hakuna ambaye alishawahi kuona. Kwa hivyo wale wanaoamini Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kwa vyovyote ni wale wanaoamini visivyoonekana, na wanapata maelekezo ya namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vitakatifu. Kwa mawasiliano ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni kupitia Kupitia vitabu vitakatifu, cha kwanza Taurati, cha pili Zaburi, cha tatu Injili na cha nne Qur'an. Lakini hii dini ya pili, dini ya shetani, hawa hawaamini visivyoonekana, wao wanaamini Mungu wao ambaye ni kitu kinachoonekana.